Ugawaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo nchini umeanza mkoani Dar es Salaam, huku wale wanaotaka kufanya udanganyifu wakitakiwa kuacha mara moja kwa kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Estabela Malisa na taarifa kamili.
Mpaka sasa hivi nimeshatoa karatasi ya 492.
Ni zoezi la ugawaji vitambulisho linaloendelea hapa katika ofisi ya halmashauri ya Ilala Anatoglo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni utekelezaji basi wa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kutoa vitambulisho vile kwa wajasiriamali wadogo ili waweze kurasimiwa na kutambulika rasmi.
Furahia sana zoezi hili, linaenda vizuri, haina usumbufu wa aina yoyote ile.
Mimi naona ukifuata huku ni bora zaidi kwa sababu kuwa unapunguza nani, yani ili zoezi lilishe kwa muda.
Zoezi hilo limeanza jana katika wilaya ya Ilala likiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Sophia Mjema, akisema wamewahi kufanya zoezi hilo kutokana na kuwepo wa taarifa ya baadhi ya wafanyabiashara katika mfumo wa kielektroniki, huku wakijizatiti kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu.
Kuna kundi la watu katika eneo la Kariakoo ambapo wengi wao ni watu wenye maduka, wametayarisha vijana waje wajiandikishe ili sasa wenyewe na wenyewe waonekane kama ni wafanyabiashara wa Kariakoo, wamachinga, waanze kuuza. Mimi naendelea kutoa onyo kwamba kwa nini wako hapa kwa ajili ya kuisabotage hii shughuli yote ambayo Mheshimiwa Rais, na hao lazima tuwachukulie hatua kali.
Hapa ni katika soko la Kariakoo ambapo wafanyabiashara wake wamenufaika na vitambulisho hivyo, na hapa wakatoa maoni yao.
Wale wanaotoa vitambulisho wao wanapita huko kwenye makazi yetu huko kwamba bwana hapa fulani, we nani, we nani, we nani, we hivyo hivyo, ndio zoezi ingekuwa rahisi zaidi.
Hoja ya kukaguliwa biashara kabla ya kupatiwa vitambulisho hivyo kwa baadhi ya wafanyabiashara hao pamoja na wenye maduka nalo likapatiwa majibu.
Njoo manispaa tukuweza kukupa eneo ambalo ni kwa ajili ya kwako wewe machinga, na tumeshapeleka watu wetu ili waende wakahakiki. Sisi hatutachoka, tuonyeshe biashara yako ilipo. Lakini uzuri pia tuna viongozi wao ambao wanajua biashara za wenzao. Kwa hiyo wanaonyesha kabisa biashara hii ipo, na wengine wanawaambia hapa hapa, wewe huna biashara.
Na wale wenye maduka ya majumbani huku mitaani na wenyewe kuna wengine ambao mtaji wao ni chini ya milioni 4.
Bado tunaendelea kuwaita, bado tunaendelea kuambia wajitokeze. Sisi tuko, tuna wataalamu wetu wataenda kuangalia hizo biashara zao. Ikiwa iko nyumbani na unaendelea kuishika mkononi na iko chini ya milioni 4 na imethibitika hivyo, kwani usipewe kitambulisho?
Ugawaji umeelezwa kuwa ni endelevu kwa maeneo yote ambayo wafanyabiashara wanastahili na wametakiwa kuwa na subira. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Nako mkoani Simiyu, wajasiriamali wadogo wameanza kugawiwa vitambulisho vya kutambuliwa kwao kama ilivyoagizwa na Rais Dr. John Magufuli, ambapo zoezi hilo leo limefanyika katika wilaya ya Bariadi ambayo imekabidhiwa vitambulisho 10,000. Jana wakuu wa wilaya za mkoa wa Simiyu waligawiwa vitambulisho na mkuu wao wa mkoa Anthony Mtaka. Rehema Evans ameshuhudia zoezi hilo.
Wakizungumza baada ya kupokea vitambulisho hivyo, wajasiriamali hao wamesema wana imani kuwa kupitia vitambulisho hivyo wataepukana na usumbufu waliokuwa wakikutana nao kabla ya kutambuliwa rasmi.
Tulikuwa tunasumbuliwa, mara tukakate tini namba, mara sijui tufati vilongo vingi, unajikuta ule muda huo mtaji hautoshi.
Nilikuwa nafika mahala fulani nahangaishwa. Siku moja nilifuata spare za wateja wangu, nilikamatwa Mwanza, nikaombwa leseni, sina leseni.
Ukiweka biashara wanataka ushuru, sasa hivi itanisaidia sana, sitapata usumbufu tena.
Awali akitoa maelekezo juu ya vigezo vya mtu anayestahili kuchukua vitambulisho hivyo, mkuu wa wilaya ya Bariadi ametoa angalizo kwa wale wanaotambuliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutochukua vitambulisho hivyo.
Kama tayari umeshasajiliwa TRA, usichukue kitambulisho. Biashara ambayo tunaanza ni ile ambayo haina TRA au huna TIN yoyote, kwa sababu ukichukua tena hivi vitambulisho na wewe una TIN, maana yake umeshalikoroga sasa.
Ni baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wakiendelea kuchukua vitambulisho vyao ambavyo vimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kurasimisha biashara zao. Nikiripoti
Evans, Azam News.